Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Vashti Bryson Chimile, ni afisa mtendaji kijiji cha Ihombwe. Kijiji cha Ihombwe kipo katika mamlaka mji mdogo Mikumi. Kijiji cha Ihombwe kina wakazi 3100 kwa sensa ya mwaka 2012. Kijiji cha Ihombwe kina wanawake 1648, lakini kina wanaume 1452. Kijiji cha Ihombwe kina ukubwa wa eneo lenye hekta 21 21,000, lakini tumetenga eneo la msitu lenye ukubwa wa ekari 13,000 ambao msitu huo umegawanyika katika maeneo madogo madogo ya uhifadhi, ikiwemo eneo la uchomaji wa mkaa endelevu, tuna eneo dogo la usimamizi la uzalishaji wa nyuki, lakini tuna eneo dogo la usimamizi la uchanaji wa mbao. Pia tuna eneo dogo la usimamizi la kutunza vyanzo vya maji pamoja na baianuai. Katika kijiji cha Ihombwe tulianza mradi mwaka 2014 ambapo tulianza kuzalisha mkaa mwezi wa 7, na katika mwaka huo wa kuanza mradi, kwa mapato ya kwanza ya mradi, yalikuwa ni milioni 3,300,000, milioni 33,586,000. Tulipoanza mradi tulikusanya milioni 33,586,000. Tukaendelea na mradi mpaka mwaka 2021 tukiwa tumekusanya jumla ya milioni 259, 259,152,750, ambazo fedha hizo zilitumika katika matumizi mbalimbali, na matumizi yote kuanzia 2014 mpaka 2021 Juni tumetumia milioni 189,152,750. Kwa sasa benki kijiji kina pesa taslim milioni 70 ambazo ziko benki, lakini fedha hizo sio tu ziko benki, tumeshazifanyia mpango wa matumizi, ziko kwenye mpango wa matumizi ambao tutaendelea kuzitumia mpaka mwaka wa fedha utakapoisha Juni 2022. Kijiji cha Ihombwe tumefanya vitu vingi na wenzangu watavisemea pia, lakini ikiwemo uchongaji wa barabara ambayo mmekuja nayo. Hiyo zamani 2014 tulikuwa tuna kanjia tu, haikuwa barabara. Hapo ilipo tumeichonga mara tatu, imegharimu milioni 35. Mpaka leo unapita, hata mvua ikinyesha tuna uhakika wa barabara itatuvusha. Lakini uchongaji wa barabara pia umesaidia hata kupata wafanyabiashara kwa ajili ya ununuzi wa mkaa na mbao. Tofauti na hivyo, tumejenga madarasa matatu ya shule ya msingi ambayo yamegharimu milioni 45, lakini tuna changamoto ya maji hapa kijijini, tunatumia maji ya mto. Kwa hiyo tumechimba kisima kirefu cha mita 121 kwenda chini, kinatoa maji mazuri, tumepata maji. Lakini tumefanikiwa kujenga nyumba ya mganga katika zahanati yetu ya kijiji ambayo yupo mganga pale anaishi. Pia tumefanikiwa kujenga vyoo katika nyumba za watumishi wa serikali, tumejenga vyoo viwili. Tumefanikiwa pia kuweka umeme taasisi zote za serikali zilizopo hapa kijijini, ikiwemo ofisi ya kijiji, shule pamoja na zahanati na nyumba za watumishi wote wanaoishi hapa kijijini. Nyumba za serikali zote zimewekwa umeme. Tumefanikiwa pia kununua vifaa katika zahanati ya kijiji. Katika chumba cha kujifungulia kina mama kilikuwa kina upungufu wa vifaa ikiwemo ndoo, mapanzia, mashuka. Tumefanikiwa kununua, viko pale zahanati, kina mama wanaendelea kupata huduma. Tumefanikiwa kulipa bima za afya mwaka 2015, 2014 15 tulilipia kijiji kizima. Wakazi wote 3100 walilipiwa bima ya afya, lakini kwa sasa tumebadilisha utaratibu, tunalipia makundi maalum ikiwemo wazee, watoto, wajane, walemavu na watu wasiojiweza. Tunawalipia kila mwaka, tunalipia kaya 30.
Tumefanya hivyo pia kutokana na mabadiliko ya bima za afya ambazo tunazipata huko kijijini, CHF zimepanda kutoka 10,000 mpaka 30,000 kwa kaya. Kwa hiyo hiyo ni huduma endelevu kwa kila mwaka. Kuna makundi maalum ambayo yanahudumiwa na kijiji. Lakini pia tuna kamati ambazo zinatenda kazi za usimamizi wa misitu. Kamati hizo zimenunuliwa pikipiki mbili kwa ajili za shughuli ya usimamizi wa misitu, na ndio zinazotusaidia. Mnaona hapo nje tuna mikaa tumekamata, hiyo mikaa imetokana na doria.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.